It's beautiful to see black people living like this.
Yeah, well, my father did well.
But he didn't do better than you. You took Beauty in Black and you...
I know what I did.
Sorry, sir.
You don't need to kiss a man's ass, son.
Yes, sir.
Unless you're into that kind of thing.
I'm sorry?
Listen to me. I hate my fucking sons.
I'm sorry you feel that way.
They're ungrateful. They never worked a hard day in their life. Shit. I'm so disappointed in Roy. If he were broke and didn't have Malory
Ni Beauty in Black season 1 cast review. Nimeona kwamba it's better nifanye cast review ya Beauty in Black season 1 kama ambavyo niliahidi kwenye my previous video kwamba nitafanyia review Beauty in Black season 1. Season 1 ilikuwa na part 1 na part 2, kwa maana kwamba ilivyotoka season 1 ya Beauty in Black haikufika mwisho, kwa hiyo akaleta part 2 ya Beauty in Black. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kwamba ile part 2 ilikuwa ni season 2, lakini kiukweli ni kwamba ilikuwa ni part 1 and part 2. So unapotafuta season 1 hakikisha unaangalia both parties, part 1 na part 2. So hii series inahusisha very powerful two women ambaye kuna story yao inataka kama kukutana, lakini katika engo tofauti. Tuna Kimmie ambaye ni Tyler Perry huyu ambaye ni stripper ambaye anapambana sana kubadilisha maisha yake baada ya kufukuzwa na mama yake at the age of 17. So Kimmie baada ya kufukuzwa na mama yake aliingia mtaani, na katika kujitafuta akakutana na marafiki ambao walimuingiza pabaya. Walimkutanisha na Gangster Jules ambaye alimuingiza kwenye biashara ya stripping club na nini, ambayo hiyo biashara kimsingi iko kwenye misingi ambayo haifuati sheria, kwa maana kuna usafirishaji wa binadamu na vitu vingine kama hivyo vinaingia katika biashara anayofanya Jules na familia nzima ya Bellarie. Lakini kwa upande mwingine tuna mwanamama CEO ambaye huyo ndo ni face ya Beauty in Black, kwa maana Beauty in Black ni kampuni ya urembo ambayo iko mikononi mwa familia ya Horace Bellarie, kwa maana kwamba huyu mwanamama Malory ambaye ni mke wa Roy, Roy akiwa ni mtoto wa Mr. Horace, Horace Bellarie, yeye ndo face ya Beauty in Black, kwa maana ndiyo CEO wa Beauty in Black. Huyu mwanamama ni kama ambavyo nimesema ameolewa na Roy ambaye Roy ni mtoto wa Mr. Horace. So familia nzima ya Mr. Bellarie au Mr. Horace imejificha katika biashara ambazo hazifati misingi ya kibinadamu, kwa maana kwamba kuna magendo mengi yanaendelea katika hii biashara yao. Na ukiangalia Beauty in Black kama kampuni, ni kampuni ya nywele ambayo katika kuijenga hii kampuni yao ya nywele kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ambavyo sio vya kibinadamu. Lakini pia kampuni yao inashutumiwa kwamba kwa sababu ni kampuni ya madawa ya nywele, kwamba haya madawa yanazuru maisha ya binadamu au yanazuru ngozi za binadamu, lakini wao wanaelewa na wanaendelea na hiyo biashara bila kuconsider human factor. So tunapozungumzia cast review tunaweza tukaona kwamba kuna Kimmie na upande mwingine tuna Malory ambaye ni mke wa Roy, lakini Roy ana mdogo wake ambaye ni Charles, wote wakiwa watoto wa Mr. Horace. Kwa maana Mr. Horace Bellarie yeye ana watoto wawili wa kiume ambao ni Charles ambaye ni homosexual, lakini pia ana Roy ambaye mke wake ni Malory. Lakini pia mama yao Olivia aliachana na baba yao, so kila mmoja anafanya maisha yake. Ukiangalia vizuri season 1 ya Beauty in Black utaona kwamba Olivia ana maisha yake mengine ambayo yanahusisha pia mambo ambayo hayaendani na sheria. Kuna uvunjifu mkubwa wa sheria na miliki gangsters. Yani ni Ka gangster ka Olivia ukikaangalia, ni ka gangster ambako kanafanya vitu vingi, lakini mbele ya macho ya jamii anajionyesha kama ni mtu ambaye anampenda Mungu na ni mtu wa kanisani na vitu kama hivyo. Unajua ni pretender, ni wale watu ambao wana mambo mengi sana gizani, lakini mbele ya macho ya watu wanajionyesha kwamba wao ni watakatifu. So Olivia ni that kind of woman ambaye nimesema kwamba ni mke wa Mr. Horace ambaye ndio mmiliki sasa wa kampuni ya Beauty in Black, japokuwa wamemtanguliza mbele Malory ambaye ni mke wa Roy. So Mr. Horace yeye katika season 1 anaonekana kwamba anachukia sana familia yake, kutegemea kwamba hayuko vizuri na mama yao, mama wa watoto wake, kwa maana mama yao kina Roy na Charles, lakini pia watoto wake pia anawachukia kwa maana kwamba anasema kwamba they don't work hard enough. Unaona, unajua unakuwa na watoto ambao ulitegemea wawe kitu fulani, lakini unaona kwamba they are not enough kulingana na principles zako wewe. Ndivyo ilivyo story ya Horace na watoto wake wawili, kwa maana Charles na Roy. So katika kumchukia Roy, na Roy anamchukia zaidi kuliko Charles. Katika kumchukia Roy akaamua mtangulize mbele Malory ambaye ni mke wa Roy. Anamwona kwamba kidogo yeye anaweza akaibeba kampuni yake ya Beauty in Black kuliko watoto wake ambao anaona hawana faida kwake. So katika kufikiria ni jinsi gani anafanya kwa sababu yuko katika situation ambayo hayuko vizuri kiafya, akakutana na Kimmie katika stripping club ambayo inaendeshwa na Jules, nimesema huyu gangster. So alivyokutana na Kimmie akampenda, na sio kumpenda kimapenzi, lakini akampenda spirit yake ya kuhimili mambo na vitu vingine kama hivyo. Akaamua amuoe japokuwa kiuongo na kweli, kwamba sio na kuoa kwa ajili ya mapenzi, lakini na kuoa kwa ajili ya wewe uweze kunifanyia mambo yangu yaende, kwa sababu nataka kama huu ugonjwa nilionao ukiniondoa duniani, niache mali zangu kwa mtu ambaye naweza nikamwamini kwamba anaweza akaifikisha mbele kampuni yangu. So season 1 ya Beauty in Black iliishia kwamba Mr. Horace amemuoa Kimmie na anatambulisha familia yake kwamba huyu Kimmie, kwa maana kwamba ni mama yenu, na muwe tayari kumpokea kama bosi wenu kwenye Beauty in Black. I was like, what? So that's season 1 ya Beauty in Black.